Oya, karibu katika chaneli yetu ya We Swahili TV. Ili wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kubonyeza alama ya subscribe, alafu utakuwa umetisha kinomanoma. Today tutakwenda kuipeperusha ile bendera ya burudani na utakwenda kujua ni kitu gani ambacho kimeweza kuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Of course, utakumbuka kuwa Hamisa Mobeto alikuwepo na exclusive interview pamoja na manager wa Belaire na this time bwana posti zake nyingi ambazo amekuwa akiposti kwenye mtandao wa Instagram, Rich Forever Rick Ross amekuwa basi akicomment sana, na watu wengi wamekuwa wakijiuliza huenda labda Rich Forever Rick Ross atakuwepo na mahusiano ya kimapenzi pamoja na mwanadada huyo Hamisa Mobeto, star wa hapa Tanzania. Sasa utakumbuka kuwa Rich Forever alikuwa ameshamuita Hamisa Mobeto Marekani, lakini Hamisa Mobeto alisema kuwa tayari ameshapaki mabegi na huenda tu Hamisa Mobeto akahamia kwa nguli huyo wa muziki Rich Forever duniani, Rick Ross ni msanii kabisa ambaye anafanya vizuri kinomanoma duniani. Na tukiongelea swala la Hamisa Mobeto pamoja na Rich Forever Rick Ross, ni baada basi ya posti ambayo alikuwa ameiposti Hamisa Mobeto kwenye mtandao wa Instagram, na hii posti bwana, pengine labda ndio itadhihirishia watu au inasemekana kuwa labda atakuwepo na mapenzi na mahusiano pamoja na Rich Forever Rick Ross. Hii ni baada ya comment ambayo Rich Forever alikuwa basi amecomment kwenye hiyo post ambayo alikuwepo ameposti Hamisa Mobeto. Sasa alisema mine na Hamisa Mobeto akamalizia akasema Rich Forever only yours, yani wewe ni wa kwangu tu, wewe mimi ni wa kwako tu, only yours, noma sana bwana. Hii ndo story ambayo imeweza kuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza na wanatamani sana kujua mahusiano ya Rick Ross pamoja na Hamisa Mobeto. Baada ya kuposti hiyo posti bana, kwa asilimia 80 mimi nadhani kabisa watakuwepo na mahusiano ya kimapenzi. Kwa asilimia 80 wana mahusiano na wana ukaribu. Kupitia hii posti ambayo Hamisa Mobeto aliposti na hizi comment inadhihirisha kabisa Hamisa Mobeto pamoja na Rick Ross huenda labda watakuwepo na mahusiano ya kimapenzi, na mahusiano yao bana ni ya karibu kabisa na nguli huyo wa muziki wa Marekani Rick Forever Rick Ross ni star mkubwa kabisa ambaye basi anafanya vizuri kwa upande wa kule Marekani. Sasa Hamisa Mobeto nafasi ambayo anajitengenezea ni nafasi ya kujulikana ulimwenguni mzima, yani dunia nzima itamtambua kwa sababu mapenzi hayajakuwa official na mahusiano yakiwa official, tutaona kabisa hapa star huyo Hamisa Mobeto ambaye anatokea hapa Tanzania huenda labda atakuwa basi ni miongoni mwa masupastar wa duniani. Of course tunajua kabisa mzee mzima Rich Forever Rick Ross kutokea Marekani anafuatiliwa sana na magazeti mbalimbali Hollywood, zimekuwa zikimwandika. Kwa hiyo sasa msanii kama huyo Rick Ross lazima rekodi zake zitawekwa kumbukumbu zake, historia kama zote. Lakini sasa Hamisa Mobeto kupitia hii posti bana ambayo basi aliweza kuposti na comment kama hizo za kimahaba, za kimapenzi, ambazo basi wamekuwa wakitumiana sana, na sio mara ya kwanza, hata kuna posti nyingi sana ambazo Hamisa Mobeto amekuwa akiziposti na Rich Forever Rick Ross amekuwa basi akikomenti sana na watu wamekuwa wakijiuliza. Sasa hii posti ndio imekwenda Kutupa majibu kabisa na kutufanya sisi tuweze kuelewa kuwa Rich Forever wana mahusiano pamoja na Hamisa Mobeto. Of course hii ni moja kati ya kitu ambacho Hamisa Mobeto anakijitengenezea. Tunaona kabisa alikuwepo na interview pamoja na manager wa Belaire. Hii alikuwa anajitengenezea nafasi fulani hivi ya kibiashara, lakini this time kupitia hii posti tunaona kabisa hivi ni vitu ambavyo vitamsababishia yeye Hamisa Mobeto kuweza kutambuliwa au kujulikana na ulimwengu mzima, yani dunia nzima itaweza kumtambua kwa sababu ya vitu ambavyo amekuwa basi akivifanya kwenye mitandao ya kijamii. Of course Hamisa Mobeto utakumbuka tu bana, Hamisa Mobeto alikuwepo na interview pamoja na Belaire. Sasa video ambayo basi alikuwepo akitangaza hilo tangazo la Belaire ni video ambayo basi ilikuwepo official tayari kwenye page yake Instagram, lakini utajiuliza ni kwa nini basi Rich Forever hajaposti au hajacomment kwenye video, lakini amecomment kwenye post yake ambayo alikuwepo ameposti kwenye ukurasa wake kwenye page yake ya Instagram. Yeah, sasa nikwambie tu bwana, mahusiano yake Rich Forever pamoja na Hamisa Mobeto huenda labda atakuja kuwa official baadaye, hatuwezi jua nini ambacho kitakuja kucoming. You already know. Sasa najua kabisa utakuwepo unajiuliza maswali mengi kuhusiana na mahusiano haya mapya kabisa ambayo yamejitokeza na yameonekana na hatujui kama mahusiano yataendelea au ni kiki, we never know. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Hamisa Mobeto bana, kupitia hii comment bana, hii ndio inatuzirisha kabisa huenda labda watakuwepo na mahusiano ya kimapenzi yo yo. Sasa nilikuwa nimeona kuna comment moja Romy Jons aliandika akasema tusikie tuone sasa nani mzee mzima baba hehehe Rich Forever Rick Ross atasemaje? Na alijibu akasema mine, na akamalizia Hamisa Mobeto kwa mahaba kama zito kabisa, akasema only yours, yani wewe ni wa kwangu tu, wewe ni mimi ni wa kwako tu, mimi ni wa kwako tu, mimi ni wa kwako tu. Ina maana kabisa yani Rich Forever tayari right now anamiliki Hamisa Mobeto. Kupitia hiyo comment inadhihirisha kabisa au kabisa inaonekana kabisa ni wazi kuwa Rich Forever au anamiliki Hamisa Mobeto na Hamisa Mobeto basi anamilikiwa na Rich Forever kutokea Marekani. Tiketi moja tu basi Hamisa Mobeto aweze kwenda kwa mzee mzima Rich Forever Rick Ross, na huenda labda mapenzi yao yatakwenda kuwa.